Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, mi I hope utakuwa poa na unajienjoy na maisha. Kitu cha msingi kama bado ikifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali na mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kitu cha msingi kama bado ikifanya, fanya kunifollow mimi hapa katika kurasa mbalimbali za kijamii, lakini pale Instagram na Snapchat mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. Of course kazi yangu mimi ni kusogezea zile kali ambazo na pop up na kumake headline kinoma noma. By the way, hii ni moja kati ya issue ambayo ina trend kinoma noma na kumake headline kinoma noma, au sio? Leo ni tarehe 2 ya mwezi Februari, kama ulikuwa ufahamu ndo nakufahamisha pia. Bwana, na leo pia ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka 2019. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada EsmaPlutnumz ameweza kutuonesha kitu fulani hivi ambacho wote tulikuwa tunakitegemea ama tukifahamu kwa baadhi ya watu, lakini ambao walikuwa wanakifahamu walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada EsmaPlutnumz aliweza kuandika kwamba "It's my birthday and as I celebrate it, I'm thankful for the great blessing of waking up in the morning to see another day. I am also grateful for all the good things that the good Lord has done in my life over the years, and I pray that He continues to shower my life with His precious blessings. Happy birthday to me." Na akatoa credit kwa watu ambao walikuwa wamemvalisha na kumpendezesha katika picha hiyo hapo, na bila kusahau katika sehemu ya comment section tukamwona bidada Aunty Ezekiel kiutanutani tu akacomment kwamba Esma, walai hujaandika wewe, haya akakuandikia taraji au tahia. Bila shaka pia tukamwona Romy Jones naye akasema kwamba haki ya Mungu kaandika yeye. Of course huo ni utani tu na issue kama zile pale, lakini kitu ambacho bidada Esma alikuwa anamaanisha ni kwamba kwa vile ni birthday yangu na vile ninavyoisherehekea, namshukuru Mungu kwa baraka tele ambazo ameweza kunipatia na kuamka asubuhi na kuiona siku nyingine. Pia anamshukuru Mungu kwa vitu vizuri ambazo ameweza kumfanyia katika maisha yake katika miaka yote hiyo ama miaka mingi sana, na namuomba pia Mungu aendelee kumfanyia hivyo na kumshushia baraka tele, na akasema heri ya siku ya kuzaliwa kwangu mimi. Hivyo ndivyo mwanadada EsmaPlutnumz ameweza kutisha kinoma noma. Sasa tunafahamu kwamba bidada EsmaPlutnumz na bidada Zari the Boss Lady ni mashoga ambao kifupi waliweza kuendana sana kutokana na kapo ambao alikuwa nayo Diamond na bidada Zari the Boss Lady ama mama watoto wake. Zari aliweza kupendwa sana na familia ya Diamond Platnumz, hasa hasa Bi Sandra na bidada EsmaPlutnumz. Katika upande wa pili ni kwamba EsmaPlutnumz upande mmoja ama mwingine, kipindi Diamond yuko na bidada Zari the Boss Lady, kuna tafarani kidogo ambazo ziliweza kutokea kuhusiana na mrembo Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto katika familia ya kina Diamond Platnumz design fulani hivi alikuwa hakubaliki sana kama alivyokuwa anakubalika bidada Zari the Boss Lady. Lakini Februari mwaka jana tarehe 14, na maanisha Valentine mwaka jana, ndipo penzi la Diamond Platnumz na bidada Zari the Boss Lady lilipoweza kuota nyasi na mambo yakawa ndivyo sivyo. Na katika ukurasa wa Instagram pia mambo mengi yalizuka na watu wakasema ni kiki na ishu kama zile pale, lakini mwisho wa siku tukamwona Diamond Platnumz katika penzi zito sana ama ameweza kunogewa na penzi zito sana kutoka pale nchini Kenya, kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna. Na design fulani hivi kama penzi hili hapa lilianza kiutani utani na watu wengi wakawa wanasema hawa hawawezi kufika mbali, wakalinganisha kiki za Wasafi Festival na ishu kama zile pale. Mara kidogo tukamsikia Diamond Platnumz binafsi ameweza kutangaza ndoa Februari mwaka huu, na maanisha Valentine tarehe 14 ndipo atakapoweza kuoa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mambo mengi yanazidi kutokea kinoma Na kama drama fulani hivi zinazidi kuwa nyingi pia. Bana, muda kidogo tukasikia kama harusi imeweza kuahirishwa kwa sababu ya mambo fulani fulani, lakini mpaka sasa hatujapata mrejesho. Lakini issue ambayo inaendelea ni kwamba Diamond atafunga harusi kubwa, na kitu kizuri ama kibaya zaidi ni kwamba kuwaumiza roho wale ma haters na wale ambao wasioweza kuwapenda watu hawa, Diamond aliweza kuomba ama kuiomba serikali kwamba siku ya harusi yake iwe Diamond Day, yani iwe holiday, kwamba watu wasiende makazini ama wachill nyumbani waweze kufurahia na kujienjoy katika harusi hiyo hapa, ama katika siku hiyo mtu ambaye anaoa watu waweze kusherekea. Sasa hicho ndio kitu ambacho kiliweza kupop up kinoma noma, lakini imekuja kuwa ndivyo sivyo kwa bidada Zari the Boss Lady, kwa sababu bidada EsmaPlutnumz inaonekana kama design fulani hivyo upendo wote kahamishia kwa bidada Tanasha Donna. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna interview moja ambayo aliweza kusikika bidada EsmaPlutnumz na kaka yake Diamond Platnumz, na maanisha Romy Jones, waliweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya bidada Zari the Boss Lady kwa bloku wawili hawa katika mitandao ya kijamii. Bidada Zari the Boss Lady aliweza kumblock EsmaPlutnumz na Romy Jones, lakini Romy Jones na Esma walivyoweza kuulizwa kuhusiana na issue hii hapa, wakasema kwa wao hawajali. Cha msingi tu ni kwamba wao wanachokifurahia na kukiona ni kumuona kaka yao yuko katika sehemu ambayo ni nzuri na yenye furaha. Walipoulizwa kuhusiana na kublokiwa katika ukurasa wa Instagram wa bidada Zari the Boss Lady, waliweza kusema kwamba hiyo haina haja sana, kwamba sio lazima kila mtu uwe naye urafiki na kama zile pale. Maisha mtandaoni ni ya kuachana naye, na kama mtu amekublock atajua mwenyewe, wao hawajali. Cha msingi wao wanamwangalia kakao anakaa sehemu gani ambayo ni nzuri na ni salama. Hayo ndio majibu ambayo aliweza kutoa EsmaPlutnumz na Romy Jones kuhusiana na kupigwa block na bidada Zari the Boss Lady katika ukurasa wa Instagram. Sasa bidada EsmaPlutnumz aliweza kumposti Diamond na bidada Tanasha Donna, na hili vazi ama haya mapozi yanaonekana ni katika usiku wa Manara ama Haji Manara alipokuwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna katika kumbi ile pale. Esma aliweza kuposti na kuandika hivi: Wow, shoga yangu Tarzan, sio kwa hisia hizi za busu. Hapo ndio napomiss my new baby wa sirisiri, ila mapenzi raha sana mdogo wangu, umenawili, umependeza, anayekataa mchawi, najua hakuna anayekataa ila wivu tu. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba tukamwona bidada Tanasha Donna chini ka comment na kuweka alama ya love ama emoji ya love na ishu kama zile pale. So katika caption hii hapa ambayo bidada EsmaPlutnumz aliweza kumwandikia kakake na maanisha Diamond Platnumz dhidi ya mrembo wake Tanasha Donna ni kwamba anafurahia sana na anamsifia sana mrembo huyu hapo kumbadilisha kakake, amependeza na amekuwa smart, yani kiufupi ameweza kunawiri. Lakini Esma naye katutobolea siri yake mwenyewe kwamba anasema hapa ndipo napo miss my new baby wa siri siri. Yani kwamba tunafahamu Esma na Petit Mane wa Kuache wana watoto wawili. Of course watoto hao wanafahamika kwa jina la Taraji au Tahia. Lakini pia wawili hawa hapa design fulani kama ndoa yao ama penzi lao haliko vizuri ama limeota nyasi, kwa sababu toka mwaka jana kuna story ambazo zilikuwa zinasambaa na kutrend kuhusiana na kapo hiyo hapo kuzinguliana na kuachana. Sasa Esma ametutobolea siri kwamba hapo ndipo anapomiss my new baby, yani bibi wake mpya. Sasa kuachana issue hiyo hapo ya Esma kumiss baby wake tunaitupilia kapuni. Tunarudi kwenye issue nzima ya birthday wishes kutoka kwa wadada wawili hawa hapa, namaanisha Tanasha Donna na bidada Zari the Boss Lady dhidi ya mrembo ama ambaye alishawahi kuwa mkwe wa wawili hawa hapa, namaanisha bidada EsmaPlutnumz. Of course EsmaPlutnumz na bidada Zari the Boss Lady walikuwa ni wakwe ama mawifi, of course sorry, ni mawifi ambao walikuwa wanapendana kinoma noma, lakini mwisho wa siku Diamond alipokuja kuzinguana na bidada Zari the Boss Lady, kama design fulani hivi Esma penzi lake ama penzi kwa wifi yake kama likanyong'onyea na kuisha nguvu hivi, na hivi sasa tunamuona amelihamishia kwa bidada Tanasha Donna. Mimi nikasema so kesi, kwa nini nisipite katika ukurasa ule pale wa Instagram wa bidada Zari the Boss Lady ni cheki kama ameweza kumpiga wish ama kumwish, kwa sababu tunafahamu ameweza kumblock katika ukurasa wake wa Instagram, yani hataki mazoea na familia ya Diamond Platnumz. Sasa kucheki katika ukurasa wa Instagram wa bidada Zari the Boss Lady hajaposti chochote kuhusiana na birthday ya bidada EsmaPlutnumz. Je, kuna kitu chochote ambacho kimeweza Kutokea ama kinaweza kikatokea mara baada ya birthday hii hapa kuisha, ama Zari kachukia kweli hata kumwish birthday aliyekuwa wifi yake anashindwa. Mimi sina cha kusema zaidi, ni kuachie tu uwe mdau wangu. Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utadondosha comment yako na kutupisha comment yako. Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, ni follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, thanks for the love and support since day you know me I'm out here, yani bye. Ciao.